Idris ni mwandishi na tunafahamu hizi lazima kidogo watu wapate yoyote kutoka kwako kama journalist.
Yani sijajua, pengine wale ni watoto wa kike, watoto wa kike wana mambo mengi bwana. Kwa hiyo wenyewe wanajua. Wenyewe wanafahamu ni kitu gani ambacho kimetokea, nini, ndio hivyo. Ndio changamoto ya maisha ilivyo.
Babu Idi, wewe una mtoto, unafahamu uchungu wa mtoto. Assume kama hii issue ingekuwa ni ya mtoto wako, wewe kama mzazi ungeingilia katikati kama ambavyo mama yake Paula ameingia katikati na kuongelea hili jambo, au ungekausha?
Yani mamake Paula kaingia kwa upande wa mzazi wa kike au wa kiume sasa?
Wa kike.
Mama KAJALA kaingilia kati, kalizungumza.
Yes. Yes.
Yani kwanza mzazi mwenyewe ajilaumu, mimi namlaumu KAJALA. KAJALA akashindwa kuplay part yake kama mama kwa ule mtoto, na kinachotokea sasa hivi ni matunda ya ambavyo mwenyewe kamtengenezea mazingira yake katika hili ambalo mimi nimeliona, au sio?
Ndio.
Ili la kwenda kama kweli kumkaribisha vile, kumkaribisha rayvanny vile na kuacha upepo uendelee tena. Nitegemea kabisa kama mama jana usiku angemkataza mapema kabisa, bwana usiendelee kuposti tena. Huku naye rayvanny angemkataza pia nani Faima, usiendelee kuposti tena, usiendelee kuongea tena, ni kudhalilishana. Maana yake jana tukumwona pale kamwambia nani rayvanny, chifupi chinene, umeshanifahamu kama kiboko bana, ufike pale upungue ndugu yangu.
Vitu vya ndani.
Umeshanifahamu vizuri, pungua ndugu yangu. Kwani yeye rayvanny ni mnene kiasi hicho kweli?
Aliongezewa hivyo.
Hatari, hatari, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo kimsingi mama kama mama hakutakiwa kurupuka, usiingilie hii tatizo as long as kama na yeye ameamua kuiweka kibiashara, sawa kibiashara, lakini kibiashara jamii inakuchukuliaje? Jamii inakuonaje? Inakuona katika taswira gani kama mama? Leo hii tunazungumza yote, chochote ambacho kitatokea, hata kama Paula mwenyewe sasa hivi ni mtu mzima tayari, sikafisha miaka 18 kazidi kidogo, au sio? Anaweza akafanya jambo lake lolote. Umeona hapa tu, kafanya jambo lake yeye mwenyewe, lakini tunamtaja na nani? Na mama yake. Manake mama ndo katengeneza huu mzizi, huu msingi wa mtoto kuwa hivi. Kwa hiyo mimi sijafurahia kwa kweli, sijafurahishwa. Kwa hiyo yeye amkanye mtoto wake, akae naye chini, amwambie kuna mambo ambayo yanamdhalilisha yeye kama mama. KAJALA sasa hizi ni mtu mzima, mama yetu ni mama kabisa ambaye anaweza unajua zile, lakini kwa hili ambapo tunaelekea mtoto ambapo mambo yake yanaelekea, kwa sababu Paula bado tupo katika ule mfumo tunaita full shade. Umeshanifahamu vizuri. Tunaona kama kila siku atakuwa, yani kama kila siku atakuwa mzuri vile vile, kama sisi ambavyo tunajiona kila siku tutakuwa na rangi, tutakuwa na kisambo, inaweza ndevu zangu kaziweka hivi, kazita bleach, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo tuna ule umri wa kuchanganyikiwa kiasi hicho. Kwa hiyo kimsingi aangalie, akae naye chini, amseme haya mambo yanayotokea sio mazuri kabisa. Tena kushadadia wanaume wa mwanao, yani ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Kwa mfano utazama saa hizi haya katoka zinafananishwa video, huku rayvanny ametoka kulamba shingo na tena Marioo pia analamba shingo naye. Umeshafahamu vizuri eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu kitu kingine Marioo naye unakubali vipi mwanamke wako anachambana na ex wake? Yaani unajua kuna vitu vingine, hebu tuwe wanaume basi Marioo, hebu tuambie
Lakini Babu Idi, wewe ushauri wako ni upi kwa KAJALA?
Kajala
Tumalize kwanza, tumalize na Marioo kwanza.
Marioo, yani Marioo, yani unajua unakuwaje mtoto wa kiume unakubali kwamba eti mwanamke wako anadili na vitu vya ex wake, maanake bado anampenda. Yani wewe unakuwaje? Chapa kofi, tuliza, muweka nani, mwambie bwana usitaki usiandike andike tena vitu vya ajabu. Umeshafahamu? Sijui Marioo naye labda sijui imekuwaje naye, labda ndo kama mimi nasemaga Marioo labda pengine alionewa huruma, labda alionewa huruma kwenye mahusiano, maskini ya Mungu sisi hatujui. Lakini labda sasa unakubali vipi?
Okay.
Yani unakubali vipi sasa? Umeshanifahamu vizuri?
Au kuna sehemu kashikwa labda.
Haya ndio hivyo sasa. Ndio maana nasema labda pengine aliona, unajua kuna maisha haya kuna unasema maskini da kama hurumia mwanaume wa watu, unajua zile. Yani hiyo ipo, pengine labda ndio hivyo kwa sababu huwezi
Lakini kamweka kwenye DP. Kamweka kwenye DP yake ya Instagram.
So huo ni mama piano ya kike. Mama piano si anaenda. Standard show za Ulaya muda si mrefu hapa.
Ila wewe kwa unavyoona kweli pale amehurumiwa, wanapendwa au amefuatwa kwa sababu ya pesa?
Nyinyi wenyewe mna macho bwana. Nyinyi wenyewe mna macho.
Wanasema ni handsome boy yule jamaa.
Yeah. Exactly. Ngoma za
Ila kwa wewe unavyoona wewe sasa kama Babu Idi,
yuko, Marioo sijasema yuko sawa, lakini kwa sijui yani kwa
kwa level ya Paula na Marioo,
demu mkali.
Demu bwana.
Demu mkali. Ni mkali yani fresh kwenye mapiano uko fresh yani fresh.
ila kuna walakini.
Hamna, yupo yani yuko vizuri yani, lakini tunajua kuna zile standard kabisa. Kwa mfano mimi saizi yani huwezi kusema yani nikimbilie kadeti labda na Rihanna, yani unajua kuna vitu ambavyo haviwezekani. Umeshanifahamu vizuri yani vitu ambavyo ni kama historia, lakini ni namna ya maisha ambavyo ilivyo. Kwa kimsingi bwana, mimi niwatakie kila la heri, na ninavyoona Paula naye anampenda.
Sharifa vizuri.
Hizi bwana tumalizie na hili hapa. Juzi bwana Lukamba bwana kajibishana bwana maneno na Sesi bwana. Na wewe kama tunafahamu ile familia, wewe kama mlezi wao, wewe ni mlezi kabisa.
Mbona mnyama sana.
Ile kujibishana ile ulichukuliaje?
Walijibishana, waliongelea kitu gani kwanza?
Kuhusu bwana sisi tusidate na wanawake wadangaji sijui na nini vile.
Lukamba anazungumza vile tunasema maneno ya mkosaji. Lukamba ameisha nyie kusema kweli. Yaani Lukamba kwa kipesa saizi.
Mwaka ulikuwa ushamaliza ile?
Ndio maana maskini ya Mungu, Mungu anamsaidia.
Rudi tena kule.
Anamsaidia kwenye nani, kwenye namna
Sijamaliza huku umeona.
ambavyo muziki unaenda. Lukamba sasa hivi alhamdulillah ngoma zake zinafanya vizuri, si umeshanifahamu vizuri, ngoma zinaenda vizuri Lukamba, lakini kimsingi mimi nikupe nani taarifa ni kwamba Lukamba kuachana na yule dada, Lukamba ameteteleka kidogo kiuchumi, hayupo sawa kiuchumi ule kabisa, hayupo sawa kiuchumi kwa sasa hivi, lakini ndo anajipambania ndoto zake, na mimi namtakia kila la heri.
Kayumba.
Nimemwona juzi ana muonekano mpya, ameweka bleach, nikajiuliza baki bagarashia, kumbe ni bleach imekaa juu. Kwa hiyo kitu kizuri, ndio maana unaona hata ngoma yake ana ngoma saizi anatoa kali kakomaa, kwa sababu asipoimba hali, asipoigiza hali sasa hivi.
Lakini sasa amesadiki mpaka kusema kwamba atafute kwanza sehemu ya kuishi. Kwa maana hiyo inawezekana hana sehemu ya kuishi.
Mara mwisho alikuwa Sinza, alikuwa analala studio kwake pale. Sasa sijajua sio imekuwaje.
Hizo ni za ndani yani.
Sasa ndani alikuwa analala studio kwake pale kidogo kaka anajitafuta.
Lile jumba lake si Goba kule wapi?
Kule Goba si ndio kwa huyu kwa mdangaji.
Okay. Babu Idi, nikurudishe kwenye issue ya Juma Lokole bwana. Mwanzo ulisema kwamba Juma Lokole ni mnafiki sana. Way back kipindi Vanny Boy anatoka na wanadada. Wewe unahisi alikuwa support mahusiano yao?
Nani wakati alikuwa kipindi kile alikuwa na support. Alikuwa na support sana na wakati anatoka na Paula. Alikuwa na support lakini alikuwa anaingia na kutoka kwa sababu Diamond nani Juma Lokole anataka chance. Yaani chance ya kupenyea. Akiona kwamba kuna milango imefungwa kidogo anakuwa hawezi kuingia. Kwa hiyo hata kwa Faima, kwa nini anamchukia Faima? Ni kwa sababu alitaka upenyo pale kwa Faima. Akaona Faima milango imefunga.
Kavimba.
Kwa hiyo hata huku pia alitaka upenyo, akaona kwa Van Boy pia upenyo umefungwa. Kwa hiyo niingie wapi? Ndio kaingia kule.
Kwa hiyo sasa hivi anajihalalisha ni familia ya Marioo. Tumeona pale.
Amejalalisha hivyo. Na yeye ngojeni kwanza mapiano ikipita utaona kama bado atakuwepo kuna upenyo ule ule au itakuwaje. Tutakuja tuone. Maisha si yanaendelea bwana. Si ndo queen wetu Paula yupo pale. Na yeye Juma Lokole kama msemaji wa familia akasema ni biashara, popote kwenye hela wao wanaitafuta. Basi sawa tuyaone.
Anko kama anko.
Yaani kwa kama anko basi tuyaone, lakini kimsingi mimi sijakubaliana na sana kama mwenendo wa maisha kimahusiano kama binti kufanya vile, yani kitu cha ajabu.
Amekosea kuingilia.
Hata kujibizana sio kitu kizuri, kwa sababu inaweza kaja kubwa afu ikaja kuwa vizuri, itakuja kuwa taswira mbaya tena.
Rayvanny amekosea kuingilia kwenye mchakato huu.
Kuna watu wanaona kama Rayvanny kakosea kuingilia, angeacha kwa sababu yeye tayari bwana naye tayari. Kwa hiyo ile kujibishana kama anaona kama anajishusha hadhi yake na nini. Wako sawa watu wanaosema kwamba anajishusha hadhi yake.
Analinda miliki yake, analinda kilichokuwa cha kwake, si umeshanifahamu vizuri? Alishang'atwa na nyoka, kwa hiyo lazima hata akiona ameguswa na jani, sio anafanya nini, anashtuka.
Yeah.
Kwa hiyo mara ya kwanza hivyo pengine ilianza hivyo ukimzaa, akaja akachukuliwa mwanaume. Sasa hivi analinda miliki yake, si umeshanifahamu vizuri? Analinda miliki yake hivyo namna hiyo.
Hofu ya Marioo unahisi ni nini? Kwa sababu kama tumeona Vanny Boy ameweza kutoa kauli kwenye Instagram, lakini Marioo kama baba ambaye sasa hivi anamtawala Paula amekuwa yuko kimya. Unahisi hofu yake ni nini?
Alafu anajua ukiona wanavutana vile wanapendana. Kwa hiyo siku yoyote inaweza ikalipuka. Siku yoyote anajua kabisa chochote kinaweza katokea hapa kati.
Jambo lolote.
Ushanifahamu vizuri? Yaani chochote, ndio maana akaona katulia, kwa sababu anajua kabisa ex sio kumwekea mdhamana.
Ex
Sio kuwekea mdhamana.
saa yote.
Muda wote ananyoa. Kwa ukijifanya mdomo
Kwa hiyo Marioo ameamua tu kuwa mpole.
Kama lazima uwe mpole, anajua muda wote akiamua yule bwana yule. Akipiga tu macho yalikuona.
Aingiwe na jimbo jingine.
Chuma hicho hapo.
Sio kinafiki, lakini Babu Idi, nataka tusikie neno kutoka kwako. Unahisi Paula anafurahi sana sasa hivi alivyokuwa na Marioo tofauti na alivyokuwa na Vanny Boy kwako?
Naona anafurahia kwa sababu kuna mambo pia amefunguka, kama tuseme mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni. Sasa hizi Paula unaona kabisa anajisimamia, riziki zake zinakwenda vizuri, unaona kabisa ana riziki, anafanya vitu vyake kama hivyo, ma reality show anakuja kama hivyo, anapata ma endorsement ya kutosha, matangazo mengi.
My endorsement.
Tulienda kunywa chai na mimi nilikuwepo kule na kwenye harusi nikahudhuria. Kwa hiyo hii sio kwa ubaya tunaisema tu kwa uzuri, umeshanifahamu vizuri, tukahudhuria. Kwa hiyo yani kimsingi ni kwamba ukiona hivyo manake amepata utulivu wa moyo, kwa hiyo maisha yako vizuri kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maendeleo. Unajua kila mtu lazima tuombeane kwa sababu unajua watu walipotoka na wanapoelekea ni kitu kikubwa. Na
Issue ya duka.
duka lake sasa, duka ile alifunguliwa mwenyewe sikachukua
Limechukuliwa tayari?
Isa, bado nguo moja moja inatoka.
Ila
Kuna sehemu alisema Juma Lokole kwamba hata kwenye
Imeshafungwa pale, hamna kitu kabisa. Hadi bango lishatoka.
Shatoka.
Hadi duka lishafungwa, nguo zote zishatolewa.
reality hata akijipendekeza ule mtoto anaweza kaingizwa.
Sasa hizi imebaki tu imebaki manini maabaya yanatoka moja moja.
Yote yashatolewa.
Yashatolewa yote.
Iko wazi kabisa.
Basi.
Babu Idi, nilisikia kauli ya Juma kwenye kipindi, alisema kwamba bwana kwenye reality show bwana hata akijipendekeza yule wa Mtwara tunavuka naye. Alimaanisha Harmonize.
Alimaanisha na Zandani wanamtafuta Amo.
Akubali.
Wanamtafuta, wanamuingiza na unajua Amo.
Wewe unahisi anaweza kukubali Harmonize?
Na uhakika 100%. Subirini mtaona.
Jumatano inayokuja.
Mimi nawaambieni Jumatano ijayo.
Jumatano hiyo.
Mimi nakwambia Amo yumo kwenye tenti anaingia.
Yumo.
Kwenye tenti.
Mwendo ule ule.
Sasa sijui tenti litakuwa la nani? Sitakuwa la bi mkubwa, sitakuwa la sijui.
Ama bwana mtoto atasaidia kuwapa mama na baba zamani.
Mimi nakwambia yani kama Rayvanny alipata simu akawa na sita sita. Akipigwa makonde.
Mbio zinakuwa nyingi.
Nawaambieni.
Wewe si mmoja.
Wanamtafuta na wanampata. Ikashauri kutoka huko
Kasharudi.
Wanampata.
Okay, Babu Idi, sisi tunashukuru kwa time yako brother.
Bana, shukran sana jamani, mambo yanaenda kama hivyo. Shukran sana kwa kila mtu. Haya ndio hivyo. Bana Sheikh Mansuri bwana kaongea Kiarabu na niwaambie sasa exclusive inawapa kabisa. Diamond official kabisa. Amemaliza masomo yake na sasa hivi anazungumza lugha tano. Lugha ngapi?
Lugha tano.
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 Mshanifahamu vizuri.
Hatari.
Kwanza anazungumza Kiswahili, alafu pili anazungumza Kiingereza, anazungumza Kifaransa, anazungumza Kiespanyol, kile kisenyorita, mamasita, margarita.
Ndio.
Mshanifahamu vizuri. Alafu mwisho wa siku anazungumza Kiarabu ambacho mmekisikia jana.
Kiarabu.
Mambo mzee. Basi bwana, shukuru wakati makbul.